Marwa Frederick, karibu sana kwenye studio.
Asante sana, nashukuru mno.
Mambo vipi?
Salama kabisa.
Uh-huh.
Ndio.
Inakuwaje sasa hivi? Ulikuwa Mombasa?
Nilikuwa Mombasa kama wiki 2 zilizopita, nimeingia jana Nairobi, leo asubuhi actually.
Mhm. Mhm. Yeah. Mm. Mm.
Ndio.
Kule
Mombasa kwa umeenda kikazi ama
Unajua mi kazi yangu ni kama ni kazi pia ni
kujienjoy pia?
ni fun at the same time.
starehe, yani ndio yani maisha yangu.
Mhm.
Hauwezi ukatofautisha sana kazi na kuenjoy maisha.
Mm. Na ni kazi ambayo umefanya muda gani hii kazi ya kusafiri?
Seme sahii niko na miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza mtu labda anakusikia, labda uwaambie, uwafahamishe Frederick Marwa ni nani, anatokea wapi?
Mi ni kijana nimezaliwa kwenye kijiji kimoja kule Isebania, karibu na mpaka wa Kenya na Tanzania.
Mm. Mhm, mhm.
Alafu ni kijana nimezaliwa katika familia ya ukulima tu.
Mhm.
Na nikiwa mdogo nilikuwa tu kazi yangu kuchunga ng'ombe, mbuzi, kondoo.
Yes. Mhm.
Alafu niko na miaka 31 ama 31 kutegemea na Kiswahili chako.
Mhm. Uh-huh.
Mi ni msafiri tu, nafanya video kwenye mitandao za social media kama vile YouTube sana sana na Instagram, lakini sana sana mi ni najiita YouTuber.
Mhm. Mhm.
Kazi yangu ni video tu za ni video ambazo zina theme tofauti tofauti.
Mm. Oh.
Seme mada tofauti tofauti.
Mada tuseme.
Inaweza nikafanya video inahusu hata ndege niliyoisafiria, kuonyesha watu venye unaweza kusafiri kwenye economy class, first class, kitu kama hicho.
Mhm. Yeah. Mm.
Ama pia nikienda nchi zingine najaribu kuonyesha maisha ya huko halisia yako aje, kwa sababu wakati mwingine wengi wanaamini kuwa Ulaya maisha ni mazuri ama ni maisha soft.
Mm. Mm.
Lakini sasa mimi naonyesha ile uhalisia kabisa kwenye video zangu kule YouTube.
Mm. Alright.
Ndio.
Kwa kufikia sasa hivi tulikuwa tunajadiliana hapo, umesafiri mataifa mangapi?
Seme 50 na bila kurudia.
Mm. Okay.
Lakini tukisema nikirudia, seme nchi kama Marekani nimeenda mara 10 na kwenda juu.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo 50 na bila kurudia.
Mhm.
Ndio.
Mara kwanza unatoka nchini uko unaelekea wapi?
Nilikuwa naenda Colombia.
Mara kwanza kabisa sasa.
Nilikuwa naenda Colombia. Sikuwa hata nimewahi panda ndege mimi.
Mhm.
Ndege yangu ya kwanza ilikuwa kutoka Kenya, Nairobi, JKIA kuelekea kule Bogota, Colombia.
Wacha.
Ndio.
Watu wana hata za hapo ndani ulikuja enda labda Mombasa.
Sikuwa nimewahi enda, sikuwa na hiyo opportunity.
For real?
Yaani mimi ilikuja moja kwa moja.
Uh-huh.
Haikuwa ikinipima.
Nilikuwa ni shughuli gani pale Colombia?
Nitaanza hii story tukiwa kule university, nimesomea Jomo Kenyatta, hii JKUAT moja ya Juja.
Mhm. Yeah.
So kule tulikuwa na vijana wengi tu wale katika darasa langu, tulikuwa tukipiga story wanataka kuwa nini kisha maliza mambo na masomo.
Mm. Mhm.
Mara nyingi sana mimi nilikuwa naelezea wenzangu kuwa nataka nisafiri tu, nikuwe tu jamaa msafiri, msafiri. Na haikujalisha ningefanya kazi gani kule nje, as long as haikuwa kazi ambayo ni illegal.
Mm.
Bora tu ikuwe kazi ya haki ambayo sibii mtu, sifanyi ukora.
Mm.
Na yote mko unasomea nini?
Ama mimi nimesoma actuarial science.
Really?
Yes, nimesoma actuarial science, hata nimegraduate na JKUAT.
That's a very smart career.
Yes.
Na unasema unataka kusafiri.
We'll talk about that. Mm-hmm.
Sasa walikuwa wakinicheka sana sababu hawaelewi mbona huyu jamaa umesoma actuarial science alafu wanataka kwetu msafiri huko nje.
Mm. Mm. Mm.
Jambo la ajabu ni kwamba tulikuwa kama vijana kama 12 hivi, marafiki tu wa darasa, kwa tunakutana kila Ijumaa tunapiga story kule, gumzo hapa pale.
Mm.
Sasa kati ya hao vijana mmoja alipata fursa ya kwenda Colombia.
Yeah.
Lakini akakuja akaambia wale wenzangu wote wakamcheka, wakamwambia ambia Marwa ndiye anasemanga anataka kwenda nje.
Mm.
Huyu jamaa akakuja kwa chumba changu akanigongea mlango akaniambia, Marwa, nimepata hapa opportunity bana. Na kila mtu amesema wewe uende.
Mm.
Unaonaje? Na ilikuwa Facebook link, hiyo kazi ilikuwa Facebook.
Really?
Akanionyesha hiyo link Facebook, nikaanza kujaza jaza kimchezo hapo.
Uh-huh. Mm.
Wakiniuliza jina lako nani, email address, wanatoka nchi gani.
Mm. Mm.
Chini ya miezi 2 nilikuwa katika usafiri wangu kuelekea Colombia.
Wow.
Kwa sababu ulikuwa unatamka jambo na marafiki zako walikuwa wanasikia ni kitu gani hicho unasema.
Kabisa.
Alright.
Na mara nyingi sana waliona kama ni mchezo, lakini kuja kuamini kumbe pia ulimi usijitamkia vitu ambazo hautaki kabisa. Sikuje useme sina pesa na heli kweli kabisa kwa mfuko wako uko na pesa, usiseme vitu kama hivyo. Vizuri useme mimi niko na hela na kubali hiyo nini? Kubali hiyo hali uko nayo.
Na hata saa zile una pia useme unazo.
Mimi sina.
Oh, tuseme unazo.
Yani kitu nasema kwamba ujitakie mazuri na hali halisi.
Okay.
Ujitamkie pia mazuri.
Kwa hali halisi.
So, kwa hivyo turudi nyuma kidogo. Turudi pale umesema
Ndio.
Umeenda Colombia sasa.
kabla ya kwenda Colombia, hapa nyuma kidogo shule umesema ulisoma wapi?
Aha.
JKUAT.
Huku Shago ulikuwa ni wapi?
Kule Isibania.
Isibania.
Ndio.
Ukiwa Isibania, hiyo time yote kitambo uende kampo actuarial science, what were you dreaming to be?
Ndio. Nilikuwa nataka kuwa bus driver.
Why?
Ndio.
Ha, mbona bus driver?
Unajua mimi nimezaliwa kijijini kabisa kule, ukiona hata gari kabisa wakimbisha gari waisalimia, hata ndege akipita juu huko anasema salimia nyanya upande mwingine huko.
Oh.
Kijijini kabisa kabisa kabisa.
Aha.
Alafu kulikuwa na basi fulani ilikuwa inakuja huku Nairobi inaitwa Stagecoach. Hiyo miaka mimi nimezaliwa 1990. Sasa hiyo Stagecoach ilikuwa haishiki hata breki kwenye barabara. Ikikutana na mbuzi zangu huko ina.
Nimepita nayo.
Sasa nilikuwa nashindwa, nataka mimi nikuwe driver wa hii basi kwa sababu naona hiyo power. Yaani naona alafu ikikupita imekupita hadi kesho.
Bas.
Hiyo ni, lakini siku hizi basi zimekuwa nyingi sana kwenda huko nyumbani. Sasa nikitaka kuwa bus driver ndio ilikuwa nini yangu kabisa, azimio kabisa kubwa.
Ndoto yako. You were a bright child kwa sababu kama mtu anasomea actuarial science, huyo ni A student.
Yeah, naweza sema I was a bright child, lakini mimi ni ule if I put something on, yani if I put my mind on something, ina manifest kuwa reality.
Yeah?
Yani kisema nataka sijui nifanye kitu fulani chochote kile nataka, somehow inakuja kuhappen tu. Yes.
Wewe ni mtoto wangapi mko wangapi kwanza kwenu?
Tuko wanne.
Wanne.
Na saa hii pia niko na sister yangu anafanya kazi kama yangu saa hii venye tunaongea kwa Malaysia.
Wewe wangapi?
Oh, really?
Oh, nilimwona jana kwa mpost yule.
Anaitwa D Mwango. Ndio.
Umemuinspire ma.
Kabisa kabisa, na anafanya kazi exactly venye nafanya.
All right.
Ndio.
So let's fast forward now to JKUAT.
Ndio.
Opportunity imekuja, your first trip to Colombia.
Ndio.
Tell us your experience.
Sasa mimi hapo sikuwa nimeipenda ndege, nimeenda JKIA, hata sijui immigration officer ni nini, sijui customs ni nini. Mama amekuja amefunga safari kutoka kijijini na dadangu huyu amekuja mara ya kwanza Nairobi, kanipeleka kule kwenye uwanja wa ndege, nikawaambia kila kwa heri. Sasa nikaingia kutafuta sasa sijui wapi ndio immigration, wapi ndio ni. Mwisho wa siku ilikuwa kwamba karibu niachwe na ndege.
Wacha.
Kwa sababu hata ule immigration officer alikuwa ananiuliza unaenda Colombia kufanya nini, na barua walikuwa wamenitumia invitation letter na ilikuwa imeandikwa in Spanish. Mimi sikuwa najua kusoma Spanish hiyo kipindi hata kukiongea. Hasa ule immigration officer ananiambia unaendaje Ulaya kwanza Colombia, alafu wewe hata wamekuinvite ndio hii invitation letter hujui inasema nini, hujui kama unaenda kuchukua figo, unaenda kuchukua nini. Na hicho kipindi nasikia jina langu la Tajjo huko kwenye speaker. Hey, last call. Yani tunataja jina lako mara ya mwisho, ndege ataka kuondoka. Kimungu Mungu tu waliniachilia nikaenda. Na hivyo ndio safari yangu ilianza hadi wa leo.
Na Colombia uko unaenda kufanya nini?
Kule nilikuwa naenda kufunza Kiingereza. Nilikuwa naenda kufunza Kiingereza, lakini nilikuwa naenda kama cultural exchange program.
Program.
Yes, unapata kule Colombia wanataka watu kutoka mataifa mbalimbali waende kufunza wale watoto, yani kuhusu mambo mengine. Seme kama mimi Mkenya nilikuwa naenda huko kuwafunza mambo ya Kikenya, kuambia sisi huku Kenya tunakula vitu kama ugali, hata wakati mwingine tunaweza tukapika, naweza nikaonyesha, naweza nikaunda pia vitu kama PowerPoints kuonyesha filamu fulani kama seme za wanyama nini, kuelezea tu maisha yetu yanakaaje.
Oh yeah.
Alafu pate pia wengine walikuwa wametoka kule maybe Ufaransa, wanaelezea pia, kwa sababu wale ni watoto wanataka kujua dunia iko aje. Na serikali ilikuwa imeamua kuileta exchange program kuwatia moyo kusoma Kiingereza, juu wengi wao hawapendi kusoma Kiingereza ama wanakiogopa. Sasa kule wanaongea tu Spanish. Sasa ukijaribu kuongea na mtu yoyote kutoka Colombia Kiingereza, ana pull back, anasema samahani, siongei Kiingereza.
Okay.
Sasa unapata kama serikali inaona watoto wao wanakosa opportunity, sababu hawawezi andikwa kwenye mashirika haya international ya ndege ya nini, Sasa ndio wana encourage.
True. Kuwafunza kujua Kiingereza.
Ndio.
Angalia, tuko naye IamMarwa, hivyo ndo anavyojiita kwenye mitandao.
Ndio.
Yeye ni msafiri, he's a world traveler. That's what he does for a living. Ona vile wewe unaamka unaenda shule kufundisha.
Aha.
Wewe vile sisi tunakuja hapa kutangaza.
Kazi yake ni kusafiri.
Next unaenda wapi?
Na plan kwenda Europe sahii.
Sasa unaenda Europe. Your next trip ni Europe.
Kwa sababu kutoka mwezi kesho ni summer kule. Kwa hivyo ni wakati mzuri sana wa kusafiri Europe.
Nilikuwa najiuliza Clemo, ni nini huwa inampatia to decide leo naenda Europe, kesho naenda
Ndio. Ndio.
Aha.
America, kesho naenda China, vitu kama vile.
Na swali pia ambalo pia mimi nilikuwa najiuliza, je, katika hii kazi yake ya kusafiri anatengenezaje hela?
Ndio. Ndio.
Ndio vitu ambavyo tunataka kuvijua.
Ndio.
Na je, unajua ukiwa msafiri safiri msafiri safiri,
Ndio.
Yeah.
Ndio.
dating life iko namna ipi sekta?
Unajua unapata na watu tofauti tofauti kila sehemu.
Maanake unapatana na watu alafu pia huku nyumbani huna muda wa kutulia. Nani atakubali kukudate?
Ndio.
Marwa atakuwa anatupatia hayo majibu muda usiokuwa mrefu. Yes, so Marwa, tumezungumza kuhusiana na your first experience, tumezungumza na hatujazungumza kuhusiana na your best experience.
Ndio. Ndio. Yes.
Best experience as a world traveler, kama msafiri.
Ndio.
Yes, tupatie.
Mi nadhani kabisa ni ile kuwa huru, kuwa mi naweza nikaamka leo niamue naenda Zanzibar na nimeenda hivyo hivyo. Alafu pia sina program, mi ndio najiprogram mwenyewe. Yaani niko free kabisa, yaani hiyo mimi sioni maisha mengine mazuri kwangu kama hayo.
Unatengenezaje hela na hii kazi yako ya kusafiri?
Sasa mimi unajua kwenye mtandao watu hulipo hela kama unafanya content. Seme for example kule YouTube, hata Instagram wanalipa, lakini nategemea unatoka nchi ipi. Sababu kama wale ma Instagrammers wa America wanalipwa, hata TikTok bado unaweza ukalipwa.
Yeah.
Sasa kama YouTube kule kuna kwanga na advertisements zile, ukiona video yangu kule unaambiwa skip, ama wakati mwingine unaweza amua kuona iko nzuri sana unaiona kidogo, hapo hapo tu unakuwa umenichangia katika kupata riziki. Ndio. Sasa kuelezea kinagaubaga kwa wale ambao hawaelewi vizuri ni kwamba ukiona video yote kule mtandaoni, alafu ukapata maybe Coca-Cola wana advertise huko, wanasema kitu fulani eti kunywa Coca-Cola nini na nini, hiyo Coca-Cola imelipia hiyo advertisement.
Yes.
Sasa mimi nime create audience kwa wao. Sasa ule ukinitazama kule alafu wakarusha hiyo tangazo, basi mimi kama ule mtu nime create hiyo audience kwa wao, napata kitu hapo.
Tangazo. Unapata
Na hiyo ndio unaitegemea peke yake.
Kwa sababu mimi uzuri wangu ni kwamba audience yangu iko worldwide. Nikienda kule Ufilipina, hata kwenye vichorochoro hivyo nashtuka mtu ananiita Marwa. Na pia ukitazama video zangu nyingi, hata nikienda live mataifa ya nje, watu tu wanakuja hata wananipea hela kwa mkono. Hey Marwa, unakuwa umeniinspire sana, chukua hii hapa dola hivi, dola hii, kila sehemu, kila upande wa dunia.
Let's talk about that kwa sababu nafikiri pale ndio watu wanapata changamoto ya kuelewa.
Yes. Ndio.
Inasemekana kwamba kama content yako inawatchiwa zaidi katika mataifa, say America, like those developed countries, people tend to get more money, yeah, kuliko tu kama content yako inawatchiwa na
Ndio. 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 Hiyo ni ukweli kabisa. Ni ukweli kabisa. Na mimi hata na ndio maana inaniumanga wakati mwingine nikiona wasanii sana huku Kenya wako tu based na mambo ya East Africa na Kiswahili sana. Sababu sitamsema jina, tulikuwa na mwingine hapa tukiangalia hizo numbers. Mimi nikiunda milioni 1 ya views, anahitaji kuunda milioni 8 ndio tufikiane kihela za views, unaelewa? Yani my 1 million views is 8 million views.
Is there 8?
Kwa sababu nikikumbuka hiyo kipindi tulikuwa nimeunda milioni 2 ya views, alikuwa anahitaji milioni 16 ndio alingane na ile yangu,
What?
Ile hela ambayo anatengeneza.
ile hela. Sababu matangazo ukiangalia, usema kama bidhaa inauzwa kule Amerikani, tuseme ni Mercedes Benz ama tuseme tu hata Coca-Cola, tutumie tu hiyo, si sukumi kama kimatangazo. Lakini
Inaonekana wanakupatia patia. Wanakupatia patia na nini mara unatuambia.
Hapana, hapana kabisa. Naitumia tu kwa sababu watu wanaielewa sana, ni rahisi kuelewa.
Oh yeah?
Huku kwetu chupa inaweza ikauzwa kwa shilingi maybe hata 50 ama 80. Kule nje ni kama dola 7 hivi kuelekea juu. Kwa hivyo kumaanisha hata wakitangaza hiyo bidhaa huku kwetu watatumia hela kidogo sana kutangaza. Kwa hivyo ukiwa na wafuasi ambao wanakufuata tu huku local, inamaanisha Coca-Cola haiwezi lipa ile hela ya juu kama ule mtu anayeiona kutoka kule Marekani. Sijui kama mmepata ni yangu.
No, nakuelewa.
Ndio.
Nakuelewa.
Ndio.
So kwa ufupi unajaribu kuambia content creators.
Same product, same product Huko nje inauzwa very expensive as compared na venye inauzwa hapa nyumbani.
Locally.
Sasa ukikuwa na audience ambayo iko local, ambayo ina consume ile product ambayo inauzwa very low price, hawezi ukaunda hela ya juu kwa sababu consumers,
Yeah.
yani ile malipo yao kwa hiyo product iko very low. Na advertisement pia inaenda hivyo hivyo hivyo.
Okay.
Ndio.
Hizo ndio baadhi ya vitu ambavyo yani vinaangaliwa katika ulipaji wa mambo ya YouTube.
Kabisa, kabisa.
Clemo, unauliza?
Nilikuwa nauliza video yako ambayo ishakuwa na nanio views nyingi ilikuwa na views ngapi?
Niko na moja ambayo iko na 10 million. Yes. Million na ziko nyingi kwa sababu mimi naekanga video kila siku. Alafu pia mimi Alafu mimi si ule mtu natafuta kutrend.
Kila siku.
Mimi natafuta stability, yani ile niko tu. Miaka nenda miaka rudi, mimi niko tu. Sitafuti ile excitement ile, oh, unajua video yangu ina trend, niko hivi. Alafu pia hiyo ndio mimi naona tofauti yangu sana na wasanii wa Kenya sana. Wakenya wanataka kufanya kitu fulani, kiki nini ndio wa trend hapa na pale. Lakini hiyo si jambo mzuri, ama watu wanatumia sana emotions, kulia sana ama kuweka allegations. Inafaa tu u create art. Enda kwa hiyo art yako wewe, hiyo art ndio ikuwe msalaba wako, ung'ang'ane nayo. Usiweke vitu zingine za kiki hapa, kwa sababu ile kiki ukifanya ndio ni sawa kwa siku moja ama mbili, alafu kutoka hapo. Lakini ukitaka ile stability huko tu, wewe huko. Wewe tafuta art yako, ikarabati kila siku, angalia na improve aje kwa hii art yangu.
Kuna video yako moja kuja ikatembea ile ulikuwa unakisia una kiss mademu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tofauti tofauti.
Mademu si ati moja, hakuwa kadhaa wana kiss tu ana piga
Oh, wameketi pamoja hivi?
Ndio.
Wako tu.
Mimi hujiita Simba kule nje.
Oh.
Kabisa baba.
Ngoja, hii itakuwa nzito. Twende kwa Simba.
Tuongee na Simba.
Simba mwenyewe man.
Kwambia akiwa pale nje anajitaja Simba.
Kwa sababu unajua kwa mtu kama wewe ambaye unasafiri safiri, watu watashangaa, kuna demu atakusubiri ndugu yangu rudi Kenya kweli?
Naam. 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 Sa unajua, mi usafiri nchi tofauti tofauti. Seme kama ukienda kule nchi kama za Asia huko, hawajaona watu weusi sana. Kwa hivyo kunakuwa na ile curiosity yani tu. Hata ukiingia kwenye club hivi kijana mweusi, wasichana wengi kutazama tu sana. Na kuna wengine hata wanakuja wanakuongelesha wenyewe kwa wenyewe tu. Ama mtu anakuambia hebu tu dance, let's dance. Kwa sababu wamekuona kama mgeni tu. Alafu naona hiyo taswira pia huku kwetu, tuseme kama wazungu wamekuja huku kwetu pia unapata watu wana mvuto kwao sana kwa sababu ni mtu tofauti. Sasa ukienda katika mataifa ambayo pia wewe si wengi kama wewe, pia unakuanga na huo mvuto tu kabisa.
Washa kutongoza?
Wengi tu, wengi. Kawaida.
Unauliza washa ama wangapi washawahi?
Yes. Kawaida kabisa. Yes.
Wasia wengi.
Oh, wengi.
Kawaida yani.
Mambo ya kawaida sana.
Yes, yes. Ukiwa kwa nje. Naam.
Tuongee kuhusiana na taifa ambalo ulisafiri, ukalipenda, ukavutiwa na culture.
Naam.
Ilikuwa taifa gani? Na taifa gani nyingine ambalo pia hukupendezwa na kabisa, unajutia hata kwenda?
Ndio.
Ama ulienda labda kwa kufrustrate kabisa.
Taifa nililolipenda zaidi ni Colombia. Na mimi napenda Colombia nadhani kuwa kwa sababu ilikuwa nchi yangu ya kwanza sana kwenda. Ile kutoka Afrika, sikuwa nimewahi panda ndege na ndege yangu ya kwanza ilikuwa ikielekea Colombia. Na kufika huko maisha yakanikubali tu, pia nikaanza mambo yangu ya kufanya content creation kule Colombia. Kwa hivyo ni taifa ambalo naona kama mimi bila hilo taifa seme singejitambua. Sasa kuna kuanga na a lot of attachment sana. Beyond just kuipenda tu. Naionaga kama my second home pia kwa sababu naona lilinikubali bila chochote.
Umerudi mara ngapi kule tangu uanze kwenda?
Ndio. Aki siwezi kumbuka, kila mwaka lazima ni report huko.
Really?
Ndio.
All right.
Ndio.
Mkushaikuwa na magirlfriends kule?
Wengi tu. Naam.
Ndio.
Ndio.
Asante.
Naam, naam.
Hivi Marwa mpaka sasa una magirlfriend wangapi?
Seme tu unajua katika maisha yangu tunasafiri.
Ndio.
Alafu sema tu kweli itakuwa vigumu sana kuwa na girlfriend kwa sababu hata nimewahi jaribu kuwa na girlfriend nikamleta hadi hapa Kenya, alikuwa kutoka kule Thailand. Lakini pia unajua wakati mwingine kusafiri unaweza fika sehemu ni saa 6 usiku, haujala, hujakuwa nini, haujaoga. Haya maisha pia ni kama jeshi kabisa. Sasa unapata ukiwa na msichana ambao yeye amekuona wewe ni superstar, anataka sijui akae namna gani, alafu unapata usafiri si hivyo. Sasa unapata hamtaelewana sana. Unaona anakuwa kidogo mzigo kwa sababu wewe umezoea ile maisha tu ya kujituma, na ukiwa kwanza mimi napenda maisha simple sana. Kuwa naweza nikalala kwa coach, kesho ifike tupange kesho.
Bila ile kusema lazima mambo yakuwe hivi na hivi na hivi, nibebe na gari ni hapana.
Hoteli.
Sababu ni usafiri, na usafiri yani hauna formula. Unaona?
Aya, twende kwenye worst experience yako ya usafiri.
So worst experience ilikuwa kule nchi inaitwa Dominican Republic. Kule niseme tu walidhani mimi ni kutoka nchi ya Haiti ambayo ni nchi jirani na hiyo. Alafu kule Haiti watu wengi ni Waafrika, yani weusi. Sasa hiyo nchi ya Dominican kule wana shida sana na rangi. Saa hata mimi nilikuwa tu katika hizo harakati tu, walinichanganya hapo wakidhani nimetoka hiyo nchi jirani. Wakanivuruga sana, wakanipiga wa polisi karibu 20 hivi.
Oh.
Karibu karibu nife. Niko na hiyo video kwenye mtandao.
Pole. Oh, iko.
Iko.
Inaitwaje watu wanaangalia?
Oh, inasema najaribu kumbuka jina, lakini ukitafuta tu IamMarwa Dominican Republic, hiyo jina hiyo nini itatokea tu.
Unajua Clemo, every time unasikia mtu anasafiri, hasa anasafiri labda mataifa ya nje, kitu ya kwanza inakuja kwa akili yako ni nini?
Ndio.
Fare.
Yeah.
Fare, you know.
Ndio.
Kuspendi. Yeah.
So nataka tuje tuongee kuhusu hiyo, kwa sababu many people think, basi wewe labda una pesa nyingi sana.
Naam. Sina hela kabisa.
Yaani
Mimi ni venye tu naishi maisha simple, inanisaidia sana.
Nataka tuje tuongee hiyo.
Naam.
Usafiri wako, gharama, huwa iko vipi vipi, just ease and out.
Naam. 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 Haya.
Clemo aliniambia huyu jamaa anajenga bonge la jumba.
Inaitwa Villa bwana.
Oh, villa.
Nadhani hiyo ndio kitu cha kwanza nilionaga kabisa nimtafute nijue huyu jamaa anafanya shughuli gani.
Yeah, you know, yaani umewezaje vitu
Yeah.
Naam.
kama vile, now that you have that, do you think of settling down and having a family there?
Naam. Naam. Yeah. Naam.
When we come back on the show, Marwa, world traveler, unajiita serial world traveler.
Naam. Ndio.
Kwa nini?
Serial ni kuonyesha kuwa yani niko extreme. Kuwa mimi naweza nikalala kwa basi leo na usiku yangu ipite hivyo, kesho naweza nikaamka nilale 5 star hotel.
Yeah.
Yani mimi nipo tu naenda tu kusonga.
Ndoto.
Unatembeaga tu na bagi tu ya mgongo.
Bagi moja tu yani.
Oh.
Ndio.
Oh, baby, kama sisi mabagi matatu.
Hilo la mgongoni tu.
Bagi moja tu tena kwa mgongo.
Watu wanatembea na
Hapana. Huyo anaenda vacation, hiyo si traveler.
Anahitaji kuniona nikienda Diani.
Yeah.
Bagi tatu ni hapa hapa.
Unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya vacationer na traveler. Vacationer lazima unataka vitu zako zikuwe soft zote, yani ziende as the plan. Lakini traveler, you're ready for anything.
Unajua unaenda mataifa mbali, unajua unabeba nguo na vitu kama hivyo.
Yes. Hapana. Vitu kama nguo unaweza ukanunua, seme kama shati, longi, unaenda huko unanunua. Yes.
Una intend to visit mataifa mangapi?
Actually ndoto yangu kubwa kabisa, yani Mungu akisikia, ni kwamba nataka niende nchi zote duniani. Naam, kabisa.
Wow. Okay.
Na ningekuwa seme niko na passport ambayo ni strong kabisa, sasa ningekuwa nimekaribia hiyo ndoto. Naam. Lakini bado nang'ang'ana tu na hii yetu ya Kenya, but bado nashukuru tu.
Okay. Sasa Marwa, gharama ya usafiri.
Naam.
Sisi tunaogopa.
Ndio. Naam.
Tunaogopa kusikia mtu ni msafiri, unajua wewe huyo ashakafunga wewe bana.
Unajua ya ticket naye ni shilingi pia.
Sasa kuna vitu vingi sana vya kuzingatia wakati unasafiri.
Yes.
Kusema kama mimi sipendi kusafiri sana kutoka Novemba. Kuseme kama Novemba mimi nanipata kwa nchi fulani, natulia huko hiyo miezi napita Novemba, Disemba, alafu safari zangu zinaanza tena kali kutoka mwezi wa pili. Sababu kutoka Novemba unapata kila mtu ndio anataka kusafiri, kwa hivyo usafiri unakuwa wa gharama sana. Sasa unapata mimi napiga hesabu zangu nasema Novemba itanipata nchi fulani. Na hapo nitakaa miezi 2 kwanza hiyo Disemba ishe, alafu sasa ndio tuanze tena kusafiri. Sasa kuna vitu kama hivyo lazima uconsider wakati unasafiri.
Okay.
Naam.
Unajua kuna kitu watu wengine I'm so sure wanajiuliza.
Naam.
Hivi huwa unapanga safari?
Naam.
Kwa mfano hivyo unasema kwamba ikikukuta huko, would you have planned that I'm going to Korea, I'll stay there this time?
Naam. Naam.
Na what determines unaenda taifa gani?
Sasa wakati mwingine, yes. So mostly what determines naenda taifa lipi ni kwanza mambo na visa. Sababu huwezi enda tu kwa nchi ya watu, lazima kuna ile ruhusa nchi na kuruhusu kuwa uende. Passport yetu ya Kenya inaturuhusu kwenda nchi karibu 78 kwa huu ulimwengu bila visa. Kwa hivyo bado mimi na balance.
Oh.
Naenda zile za kutafuta visa, nikiona hiyo process imeniumiza sana kichwa, naingia zile ambazo sitafuti visa. Naenda tu hivyo hivyo hivyo.
Okay.
Hivi ukienda huko unaenda kaa kwa hoteli ama kuna sehemu ambapo unaenda kushukia?
Naam. Sasa kule unajua siku hizi kwenye mtandao waweza ukatumia kitu inaitwa Airbnb. Yaani kuna vyumba unaweza pata kwenye mtandao, ukabuku kule kule, ukalipa.
Oh.
Si lazima ukaende kwa hoteli ama ukajue mtu ama sijui kuna shemeji huko naenda Amerika.
Yaani unaenda ujui mtu kabisa.
Clemo unajua anarejea shemeji.
Mimi naenda mimi kwanza naendanga mimi naendanga nchi ambazo kwanza hata siongei lugha ya huko.
Unaenda kwa shemeji. Oh.
Kama kule Haiti, Haiti wanaongea Kifaransa. Alafu ni weusi kama sisi. Sasa unaona nchi kama hiyo kwanza inakupa changamoto sana sababu wewe ni mweusi huko, watu wanadhani wewe ni wa huko. Unataka kununua ndizi hapo, wanataka useme ni shilingi ngapi, hauwezi ukasema.
Sign language.
Lakini mimi bado naenda hizo nchi. Sasa ni kubalance tu. Na ukikuwa tu simple tu, maisha tu yanasonga kabisa. Yes.
Jengo unalolijenga
Naam.
nilionyeshwa kwa lazima na Clemo.
Naam.
Jengo zuri.
Naam, naam.
Ati ni kwa lazima.
You will see it. Yeah.
Ni ukweli.
Congratulations.
Asante sana.
Umelimaliza sasa hivi?
Bado bado. Tuko phase, tumemaliza phase ya pili. Nadhani bado kuna kama phase mbili tena zimebaki.
Sema kinachofuata pale vile ni vyoo sasa.
Kuna vyoo, alafu kutoka kule kuna vitu kama kuweka waya za stima, kuweka tiles, kuweka vitu kama za maji, swimming pool, bado tu mwendo mrefu.
Na liko wapi?
Kule Isibania.
Ndio.
Mbona unaamua kujenga bonge bonge la mjengo kama ule pale kijijini?
Kitu ya kwanza kwamba mi naamini maisha ya kijijini, mimi siamini maisha ya mjini. Mi naona maisha ya mjini mostly inakuanga ni mambo na, yani ni kama ile, yani si ya ukweli, ya ukweli ukweli nikitazama, kwa sababu mwisho wa siku mambo yako mengi yataishia kule kijijini ulipozaliwa. Yeah, hata sasa kwanza mimi msafiri sana hivi, najiulizanga kama niseme ningejenga nchi ya nje huko ama popote pale, lakini mwisho wa siku mi najua roho yangu iko kule nyumbani kwetu, kule nimezaliwa. Alafu pia kuna vijana wadogo kule wamezaliwa, tulikuwa nao, wengine wamezaliwa wakiniona hapo, ni inspiration kwa hao vijana. Wanakuja kwangu wanapiga picha, wananiuliza, "Hey bro, unaendeleaje?" Unaona, sasa ni kitu ambao naona ni kitu ya jamii hata kwanza.
Oh yeah.
Alafu pia nikiangalia vitu kama hizo na nasema tu ni kwa mapenzi ya Mungu kuwa najenga kitu kama kile, alafu bado nakileta nyumbani. Sababu unajua wengine wakipata hela kidogo tu wanataka kukalia kule Miami hivi, mambo yao yamemaliza mambo ya huko Afrika, lakini bado mimi naamini bado Afrika sana.
So una mipango ya kusettle na familia kule Hispania?
Naamini. Hata kama sita settle, lakini mi najua tu siku moja nitalea watoto huko nyumbani.
Settle hao ni
Hapo kusettle ndo hayuko kabisa.
Una watoto kufikia sasa?
No, nina fununu kuwa naweza kuwa na watoto. Ni ukweli. Fununu tu.
Ni tetesi.
Tetesi yani, madai. Naam.
Hauko sure.
Siko sure.
Madai yasiyoaminika.
Naam.
071. Nchi gani umesema? Ama nchi tofauti tofauti kidogo?
Kule Mexico na Colombia. Naam.
Colombia huwezi kosa. Colombia imetajwa.
Akwambia pale lazima bro.
Imetajwa.
Hiyo Colombia usiruke.
Siruki kabisa. Naam.
Waambie waende wa subscribe sahi. Waambie kwenye channel, social media, hayo wanakupata wapi?
Naam, ukitafuta kule I am, yani kwa lugha ya Kiswahili ni kwamba jina langu ni I am_Marwa. Ama utafute tu IamMarwa, seme Kenya, IamMarwa Mexico, IamMarwa Colombia, IamMarwa USA. Video zangu zitatokea nyingi kule, alafu subscribe tu kusukuma kijana wa nyumbani. Naam.
Aya, na kwenye mitandao ya kijamii?
Pia kule Instagram inaitwa IamMarwa, jina hilo hilo, TikTok hivyo hivyo, lakini Facebook unajiita Frederick Marwa, ilikataa kubadilika.
Waambie content creators, wapatie changamoto, wapatie something.
Naam. Okay, for content creators sana sana wa Kenya waache hiyo mambo ya nini, mambo na kiki. Hiyo si kitu ambayo inaweza wasukuma kabisa kuwapeleka sehemu, seme kujenga manyumba, kusafiri. Alafu pia si lazima uonyeshe wengine kuwa unafanya vizuri. Wewe fanya tu kazi yako, itakulipa vizuri.
Yeah.
Shukuru Mungu kuwa unaona amekuweka kwenye nafasi ya kupata riziki, haujaibia mtu.
Okay. All right.
Alafu pia wafanye international content, wana muziki wetu kwanza. Mimi nimesafiri kule nchi nyingi karibu 50 na sijaisikia wimbo wa Kenya kuchezwa kwenye club popote pale. Lakini nasikia nyimbo za Nigeria zinachezwa sana. Sababu mifumo yao wanatumia Kiingereza kule. Alafu pia ukiangalia nyimbo zetu za Kenya huku nyingi ni Sheng. Hii Sheng haiwezi vuka hii mipaka yetu, unaona?
Mara Mambaro, jamani, hizo Mbara Mbara itachezwa huko.
Unaona? Yes.
Na hiyo ndio nyimbo yetu sasa bwana.
Sasa nawasihi sana kuwa waangalie nje. Pia mashabiki Kenya wako sawa, lakini pia kule nje itakuwa vizuri sana ukiwa na mashabiki kutoka nje, sababu itasukuma sanaa yako sana.
Okay.
Naam.
All right.
Shukran sana, Marwa, for coming through. It's such a delight having you.
Asante sana. Thank you so much.
Ukisafiri tena huko utawaambia wasikize Radio Maisha.
Naam sana.
Tuko mbele pamoja.
Sawa, nashukuru sana.
All right.